Hebu tuanze na profession yako alafu tuambie ili joo la juzi ulikuwa unaainisha nini? Karibu.
Kwanza kuhusu professional yangu leo na juzi niliteta kidogo. Mi professional ni mkemia.
Ah, mkemia huyo.
Na nikiri tu kwamba nilikuwa mfuasi na role model wangu alikuwa ni kipenzi changu hayati John Pombe Magufuli.
Karibu bwana.
Kwa sababu ya kusoma kila alichosoma na mimi niliwiwa sana toka nikiwa mdogo pia. Kwa hiyo nilimtem kama role model wangu. Kwa hiyo miongoni mwa role model wangu kwa Tanzania alikuwa ni yeye. Na hata kipindi hiki ndio nimesoma nani utafiti wa maabara, Technical Laboratory and Analytical Chemistry, lakini masters nimesoma Integrated Science and Environmental Management, pure chemistry
Ah, pure kabisa chemistry.
ya mazingira. Kwa
Mmoja kati ya vijana wachache tuliokuwa nao nchini.
hiyo na nimekuwa mtumishi wa umma ofisi ya mkemia mkuu wa serikali kwa miaka 9.
Bobevu. Bana. Ah, bana leo ngoja nifumbue macho.
Nimekuwa nafikiri kuanzia 2014 ni gazetted kama mkaguzi wa kemikali. Kwa hiyo kuanzia 2014 mpaka mwaka 2020 nimekuwa mkaguzi wa hapa kanda Dar es Salaam. Wengi wananijua, na kipindi fulani tulipigwa kwenye udaku baada ya uchaguzi. Unajua watu wengi huwa hawafahamu watu. Wakimuona mtu ameibuka wanafikiri huyu mtu katokea tu pembeni, lakini bila kujua mimi nilikuwa mtumishi na wanaonifahamu nimekuwa kwenye ukaguzi, nimekutana na watu wengi sana wanajua itikadi zangu za kazi. Bahati nzuri pia nikapelekwa kuwa mtumishi mkaguzi wa upande wa kanda, nilikuwa nasimamia mpaka Namanga, Horohoro na Tarakea baadaye nikastick kwenye mpaka wa Namanga kama mkaguzi wa mpaka. Kwa hiyo nimetoka nafikiri 2016 nikarejea masomoni na nimejifunza vingi. Hata nimejifunza mambo ya utumishi wa umma pia, nimejifunza mambo ya bargaination na cancellation. Kwa hiyo leo natamani kuiona juzi baada ya kutoka, maana 2019 nilirudi nikaanza masomo yangu pale UD. Kwa hiyo nimesoma wakati wa uchaguzi, nilikuwa nasoma hiyo masters yangu. Kwa hiyo ilikuwa wakati mzuri. Juzi mnaniona nimevaa joho. Ilikuwa ni shule ngumu kama nilivyoeleza mwanzo, lakini namshukuru Mungu kwa sababu nilisoma kitu napenda na utaalamu nao. Kwa hiyo haikuwa ngumu kwangu na nimemaliza. Na nimekuwa miongoni mwa wale walio graduate juzi. Kwa hiyo kitaaluma mimi ni mkemia na
Sasa bwana Furaha alikuwa anajaribu kuelezea pale
Mlimuuliza nini?
ili kugharimu kazi yako ile mchakato ule, licha ya kwamba alifanya vizuri sana wote tunafahamu, lakini chama kama chama wakamkata, lakini akamfyeka, na anasema haikuishia pale, na kazini fifigisu zikaendelea na kwenyewe akafyekwa.
Mm. Mm. Wakamfyeka.
Lakini sasa alikuwa anajaribu kuelezea kilichotokea kwa upande wa chama, ndipo pale tulikuwa tumeishia pale.
Oh.
yani nilivyopigwa panga kwenye nani huku kwenye uchama.
Kwenye chama.
Baada ya kumaliza nikarudishwa kwenye utumishi wa umma. Nimekaa kwenye utumishi wa umma, fitina ziliendelea. Kwa sababu kuna mambo mawili, kuna mambo ya fitina na kuna mambo maamuzi ya kamati kuu. Kama nilivyosema mwanzo, unajua pia sometime kuwa muwazi inakuweka huru. Of course unavyosema uwazi pia wengine na wakera, yani unapokuwa muwazi mwingine na mkera. Lakini baada ya uchaguzi of course niliheshimu vikao vya chama. Kwa kuheshimu kule, na nilijiangalia kweli umri ulikuwa bado, nilikuwa mdogo. That time nilikuwa na 27 kuelekea 28. Kwa hiyo na mimi nikajiona labda kama imetumika kipengele cha kusema bado mdogo, nilikubaliana na hali. Sasa nikawa nimerudi kwenye majukumu yangu. Kwa sababu sheria ule waraka wa mwaka 2014 unapotaka kugombea nafasi yoyote katika chama hasa kwenye ubunge lazima ukubali kuresign. Kwa hiyo mimi niliresign. Ilikuwa wakati mgumu sana.
Mm.
Na niliresign mapema. Kwanza nilianza mara ya kwanza kuresign nikakataliwa. Kwa sababu na namshukuru ni bosi wangu aliyekuwa bosi wangu saizi, mkemia mkuu, alisimama kama baba. Anambia Furaha, wewe bado mdogo. Kwa nini unaenda kugombea? Acha. Kwa sababu aliamini nitashindwa.
Mm.
Bila kujua mimi nimejipanga. Kwa sababu uchaguzi sio siku moja, uchaguzi ni muda, ni maisha yako na wananchi wako. Kwa mimi nilivyokuwa naamini. Kwa hiyo yeye alivyoona nataka kuondoka akanambia, Umri wako afu kiferi, hatuna uhakika kama tena tume itakurudisha nafasi yako, umeitafuta kwa shida. Nikamwambia hapana, mimi nimeshakubaliana na hali, kwa hiyo lazima niondoke. Kwa hiyo nilivyo resign mwanzo nikagomewa. Kwa hiyo baadaye tumekaribia uchaguzi nika resign tena. Nikamwambia waraka kwa sababu unaniruhusu ni resign. Kwa hiyo nika resign, nikaingia kwa na niliresign kwamba sikutaka kabisa kurudi kwenye utumishi. Kwa sababu nilijua nashinda. Kwa hiyo nilipo resign nikaondoka. Kwa hiyo nimeondoka, tumefanya uchaguzi na namshukuru Mungu, alilipa matunda yangu. Kwa hiyo haikuwa rahisi wakati wa uchaguzi. Haikuwa rahisi sana kama watu ambavyo hawajui. Na hata juzi nilivyoongea hapo, watu sijui kwa nini wanaumia mtu anapokuwa muwazi.
Uliongea nini? Maana inawezekana kuna wengine hawakukupata.
Kwa mfano mtu unamwambia sio dhambi na hata katiba ya chama inaniruhusu mwana CCM yoyote kusema kuwa mkweli. Ukiangalia sisi tuangalia kurasa namba 9 ile inaturuhusu sisi, wajibu wa mwanachama inamruhusu kuwa mkweli, kuonyesha dhamira yake, ili mradi tu haiaffect nini? Haiaffect taratibu na sheria ya chama. Kwa hiyo mimi ninavyokuwa muwazi inamuumiza mtu, na najua inayomuumiza, of course hataki kusikia ukweli.
Ulisema nini?
Sasa nilichokuwa tunaendelea pale, tunaendelea kidogo kwamba baada ya kuanza tumefanya uchaguzi na mapito ya uchaguzi, na sikuwa na haja ya kulaumu kwa sababu ilikuwa ndio uchaguzi. Uchaguzi una mambo mengi. Uchaguzi ni kifo, uchaguzi ni maisha. Yaani uchaguzi unayemwona mtu yeyote ametoboa au ameshinda mengi. Na ndio maana mimi nimekuja kutafakari saa hizi, unakuta watu wanaoshinda au kuanzia namba 1 mpaka namba 10 ana deserve kupewa nafasi yoyote ya kisiasa. Ndio maana unakuta wanapelekwa kuwa wilaya madasi, kwa sababu naamini anakopita ni elimu tosha na ni mapito tosha. Kwa hiyo mimi nilivyomaliza uchaguzi na nilivyoambiwa bado, nikarudi kwenye utumishi, kwa sababu ilikuwa inanitaka, sheria inanitaka sasa niombe kurejea. Kwa hiyo nikaandika tena kurejea, lakini mimi sikuandika hiyo ya kurejea. Kwa hiyo nikapewa maelekezo tu moja kwa moja, rudi kwenye nini? Utumishi. Na that time pia aliyekuwa rais alikuwa ni mzazi. Na amekuwa akiwa akinihamasisha kila siku. Na yeye ndo alinifa, kama nilivyosema hapa awali kwamba mimi role model wangu alikuwa ni yeye. Kwa hiyo aliniambia kwa sababu huko umetoka, rudi jifunze, endelea kujifunza utumishi wa umma. Kwa hiyo nikarudi. Nilivyorudi sasa, mambo niliyokutana nayo kwenye utumishi ilikuwa ni wakati mgumu sana. Yaani fitina, unaambiwa hili kazi ambazo zile kazi zote ambazo zinaweza kukupa riziki nilipigwa chini zote. Yaani kazi yoyote ambayo ilikuwa inakutoa nje, labda unapata riziki, unapata allowance zote. Na hii tuiweke wazi ili watu wa namna hiyo, sisi ni vijana, na kijana unapojitafuta, unapopambana sio dhambi. Na kijana ukionyesha uwezo sio adui. Kwa hiyo nilivyorudi, lakini mimi nimekuja kuijua leo, siwezi, sio kula, sio malalamishi tena kwamba imenipa lesson, imenifunza mengi sana.